Kwa jina naitwa Dolini Seta. Niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Jina la ubatizo.
Dorcas. Niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nimetoka nyumbani naelekea shambani. Nilipofika shambani, nimefika nikalima, nilipomaliza kulima, kuna mama mmoja nilikuwa namdai hela yangu, akaja akanipa hiyo hela. Alivyonipa hiyo hela, nikamaliza, yule mama akaondoka. Nikamwambia mama, ngoja mimi nimalize hapa kulima niende kuchuma mapera. Nikaenda kuchuma mapera pia hapo nilikuwa nimeshikilia mfuko. Kufika kuchuma mapera, nikachuma mapera, nikamaliza ile hela nikaidumbukiza kwenye mfuko, ilikuwa ni shilingi 5,000. Basi nimechuma, ilikuwa ni muda wa saa 2 za asubuhi. Nimechuma nikatoka hapo ni mapera, nikaendelea kulima. Kwenye muda wa saa 8 za mchana nikaelekea nyumbani. Wakati huo najua ile hela imo kwenye mfuko. Basi nikafika nyumbani nikasema ngoja nichukue hii hela nikaemee. Nafika nyumbani naangalia ile hela kwenye ile mfuko, nikaikuta ile 5,000 haimo. Nikasema nikaanza kushangaa hii hela imedondokea wapi? Nikaanza kutafuta mle ndani, nikashangaa nasikia sauti inaniambia rudi kule ulipotoka. Nikashangaa nasikia sauti inaniambia rudi ulipotoka. Nikasema ni wapi? Nikakumbuka nikasema ngoja nirudi kule kwenye mapera. Nikafunga safari kurudi kule kwenye mapera. Ni zaidi ya masaa 2 maana kuna umbali. Kufika pale kuangalia chini nikaikuta ile 5,000 ipo. Napenda kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo hiyo hela ilidondokea hapo kwenye hiyo bustani, uliweka vibaya.
Ndiyo baba, nilidondoka bila, ndiyo bila kujua.
Kwa hiyo ulihisi ni uchawi sasa.
Hapana baba, siku hizi ni uchawi. Yaani nilisikia
Maana yake ile pesa uliokuwa unadai wewe, masaa 2 ni watu wangapi wamepita hapo? Si ni wengi?
watu walikuwepo ile sehemu, walikuwepo pia pana watu walikuwa wanalima majaruba ya mpunga.
Maana yake ni tafasiri ya kwamba jasho lako halitaibiwa,
Amina baba.
jasho lako litalindwa kwa jina la Yesu.
Amina baba. Amina baba.
Sema amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Amina baba.
Ikiwa ndio utakimbia sana.
Nina furaha sana.
Amen.
Namshukuru Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo amenitendea. Toka nifike kwenye hii madhabahu,
Unaitwa nani?
naitwa Justina Ernesti.
Justina Ernesti.
Amen.
Sawa.
Toka nimefika kwenye hii madhabahu, Mungu amenitendea matendo makubwa sana.
Amen.
Yaani nilikuwa nakaa amani sina. Kuna vitu pia baadhi vilikuwa vinanitesa. Lakini namshukuru Mungu baada ya kufika kwenye hii madhabahu, baada ya kukanyaga kwenye hii madhabahu, Mungu amenifungua, nina amani na nina furaha pia.
Nini vilikuwa vinakutesa?
Yaani nilikuwa nakaa moyo unaenda mbio, nasikia mapigo tu ya moyo yanaenda mbio, sielewi shida ni nini. Lakini namshukuru Mungu kwa kunifungua.
Kwa sasa umefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Makofi na vigelegele upendo. Tina.
Kisha kwa majina naitwa Monica Stefano.
Fanikiwa utakimbia sana.
Nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Nilikuwa nasumbuliwa na kifua. Mara ya kwanza kilinirudi, nilikuwa naumwa kifua mara ya kwanza.
Fua.
Wakati tupo kule juu, hata baba hakuniombea wala kunitoleaga unabii, kikaponaga tu chenyewe. Yaani ghafla kikanirudia tu. Yaani tulikuwa hapa juu tunafanya mazoezi Jumamosi, mvua ikanyesha. Kifua kiliniuma, yani kiasi kwamba nilikuwa nikikohoa nasikia kama vile mbavu zimepasuka, damu zinateremka humu ndani. Yaani kifua kilikuwa kikiniba, yaani nahisi kama vile Israeli mtoa roho amekuja kunichukua. Yaani nilikuwa naumia kifua kinaniuma, nikaja kumwambia baba hapa Jumapili, akaniambia kwamba, nikamwambia baba kifua kimenirudia ile hali niliyokuwa nayo zamani. Akanishika tu mkono, akaniombea, ile sio sana kivile, nikatoka. Nimefika nyumbani nilikuwa nikikutana na baba kifua kinaacha. Nikirudi nyumbani kifua kinaendelea.
Magonjwa huwa yanatii watumishi wa Mungu.
Nikarudi Jumatatu, akaniambia Jumatatu unione. Nikarudi Jumatatu, nilikuja naumwa. Nilikuja kushangaa ghafla, kuna siku mvua ilinyesha kubwa, ina upepo kiasi kwamba mimi hiyo mvua kwangu ilikuwa ni allergy tayari, nishaanza kuwaza. Lakini kifua hakikuniuma.
Hata ile dalili sikusikia kwamba eti kifua kinaniuma, hapana. Tangia siku hiyo mpaka leo, hadi leo mvua imenyesha, sijasikia kifua kikiniuma, ni baridi tu.
Kwa nini usimpe Yesu makofi mengi?
Yaani napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Yaani hata baba akiwa anasema kwamba kuwa na imani, mimi kwangu imani ilikuwa imebaki, yaani ilikuwa inaenda inapungua. Sasa kwa kifua kinanirudia. Lakini kuna lile neno lilikuwa linaniambia, baba analisema kila siku, imani bila matendo imekufa. Nikawa nachukulia hivyo hivyo. Nikasema hata kama baba akiniombea, kama imani yangu ni ndogo, siwezi kupona. Nikawa nafanya hivyo hivyo. Siku moja nikachukua mafuta na chumvi nikala, vyote nikanywa, na mafuta na chumvi nikanywa. Lakini yani tangu siku hiyo nasikia kwa kweli kifua kiniumi, wala sisikii ile dalili yoyote.
Makofi kwa Yesu.
Mimi napenda kuwashauri wageni, wenyeji, hata kama ukiona hiyo hali inakurudia, imani yako ndio kupona kwako. Usiane ukasema ah, mbona mimi siponi au mbona mimi niko hivi na hivi. Mimi nimekuja kujua imani ndio kila kitu. Yaani mpaka nakaa kuna muda ninalala, kitu kinakuja sikioni, ila naambia tu imani yako, imani yako. Ndio yani ndio kitu ambacho nafundishwa kwa kulala tu, imani basi.
Tembea na imani, tembea na imani, tembea na imani. Kila mmoja awe na imani. Imani na majibu.
Amina baba.
Imani imemponya nini? Kifua. Zingine huwa ni magonjwa tu shetani anayaruhusu. Kwa hiyo kizembe unaondolewa. Alikufa kwa sababu ya kifua, kumbe ni uzembe. Kwa hiyo lazima ulazimishe kupokea uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama radhi.
Kishindo cha Bwana wa majeshi. Kwa majina naitwa Naomi Danieli, ni mtoto wa madhabahu ya Shekinah.
Wow.
Haleluya.
Naomi Danieli, karibu.
Amina baba. Asante baba yangu.
Sauti ya upako.
Amen.
Amen.
Napokea baba.
Ukioa mwanamke kama sauti nzito,
Asante baba yangu. Siku ya jana kuna sehemu nilienda, kuna kitu nilikuwa nafuatilia. Nilipofika hayo maeneo nikafanya kile ambacho nilikuwa nimeenda kufanya, lakini nilipotoa fedha, kumbe nimetoa zaidi pasipo mimi kujua. Haleluya.
tajiri.
Nikatoa, mimi najua nimetoa kile, nikaondoka, nikapanda boda.
Kwa hiyo
Napanda bodi, nataka kwenda boda pikipiki, yule kaka anarudi anasema, dada samahani, naomba usimame, umetuzidishia hela yako hii hapa.
pesa yako lazima ilindwe kwa jina la Yesu aliye hai, hata kama ikizidi itarudishwa.